So let's start. Kuna 2023.
So this is it. I've always shown you people that Nihan was a very good person to me. She was the best thing that happened into my life. Like, I showed that to my family. That's why they love her so much. I showed that to my friends and I showed that to my fans. So that's why anytime kungekuwa na any breakup ama any like up and down, whereas things are completely different. So I don't know where to start. 2023 akinikimbisha na kisu anidunge, nikajifungia kwa room on that day for 2 hours. Sijui nianze, akiswerve gari, I'm driving, ananigonga nikidrive gari, tuna lose control like zile mara tulikuwa tukufe tukiwa na yeye juu she has been super toxic. Sijui ananigonga steering ina like tuna lose control, tuko Thika highway. And do you know why? Because I wanna leave that relationship. Haya, tutoke hata kwa ya gari, twende gari. I will nazi highlight, but I will talk about them today. Like nime protect, like I've been that protective person, but this time like it's just better. I don't wanna be misunderstood. It's time for me to move on. I know she thought I'm coming here to go back and fro like we have always been, but this time I was now fucking done. Haya, tutoke hata hiyo ya gari, tuingie ya kunigwara huku kwote, kunigwara, the toxicity, the things nimepitia kwa hiyo relationship, physically, emotionally, mentally. Tutoke hata hiyo ya kunigwara, sitaki kusahau anything. That is still 2023. I will go in details. The next one was kunichemshia maji moto anichome nayo. All this is because I wanna leave her. Now if I wanna leave her, is either she, yani ndio maana anytime ungeona tukikuja kugombana ama kuachana, alikuwa anataka ku make sure I look the bad person, but simply because I can't come live and talk because I'm a boy, watu wasiseme, "Oh, hiyo ndo shida ya kudate small boys" or anything. Alikuwa nichome na maji moto, najifungia hiyo siku, nimekimbia, nimelala kwa brother yangu, nikalala kwa bro yangu, nikacrash huko, then nikarudi. Talk about the same 2023. So this is after amekuja live amenitusi. You remember the drama back in 2023. Then because there was nothing like that, naita my bro, ka brother kangu ka 12 years, kakuja katutembelee kule Nakuru. My sis Moyo pia was in the building that day. She's super toxic. Nilimiss glass, unaona glass kugongwa nayo kichwa, namlockia hadi kwa room, na drive, natoka kwa nyumba Nakuru saa 8 za usiku. I'm on the road, I'm thinking of killing myself because of the torture, like the things na go through. Na call Kenyan Prince, niko kwa barabara, nasema today is today. I just wanna go and tell my mom, like juu nawaonyesha how the girl is good, how the girl is mature, but deep down mi ndo naumia. Niko kwa barabara, I wanna kill myself. Nasema kwani what's the worst that can happen? It is 2 a.m. Mi nimemlockia Nakuru na nimeacha keys hapo kwa soja na achoki, anatokea hapo kwa dirisha, anafungua dirisha kwa apartment, ananitusi, anaongea all the manipulative, ananitusi vibaya sana, but mi napotea na kurumisha gari na drive kwa barabara. I'm thinking of killing myself. Let me tell you guys, depression is real. These people who wenye wanajiuanga ama like nasikia mtu alijitupa kwa floor from rooftop. Sijaongelea nikiwa suicidal, bado sijafika hata stories za 2024 na 2025. We are still in 2023. So niko kwa inaitwaje, niko kwa gari, I'm thinking of going home. Nimepigwa restriction, nimepigwa restriction guys. We've been restricted, we've been restricted. But anyways, 2020, but I don't tell my parents, sijaiambia anybody. I've never had a best friend mwenye naweza ambia anything. The girl I'm dating, I'll get there. She's never given me emotional support ever. Nihan nimemwacha more than 100 times. Like, unlike me, unlike her, I don't live a fake lifestyle of portraying that she's a gangster or she's a don't care. But all these breakups, sijai mu approach, sijai mcall, sijai mtext, sijai patana namwambia we get back together. She's always been the one chasing me. But I'll get there. 2024 akitaka kunichoma na pasi, ameniuma, amenitoa nyama, amenitoa nyama hii part. Hiyo time hata nilikuwa natembea nikiwa nimeweka shati juu hivi. Do you know why ananiuma? Juu namkeep away of si hata what, hata si tukiwachana, nikikuacha. So nilikuwa nimefika story ya 2024 za 2023 kwa attempt kunidunga na kisu, nikajifungia kwa room for like 2 hours. Hiyo I will come, nipeni tu love emojis nimalize hii mambo leo. I'm not here to end back and forth with her. Like, she's somebody nili move on from kitambo sana, and you will, yani nitawapea story yote nini imekuwa ikihappen, but nimekuwa nikiprotect because sikuwa nime move on like ile completely. Na mimi ni ule mtu mwenye I don't live a lie. The reason singefungua live niseme anything nimekuwa nikipitia all this time, mnatusupport all this time, mnaniambia ati I'm lucky having her. Hey. So 2020 za 2023 kwa attempt kunidunga na kisu, kunirushia glass hadi brother yangu mdogo na moyo akiwa huko Nakuru, mimi kukuwa suicide, yani mimi karibu nijidedishe, wacha niongee na Sheng TikTok isielewe, mimi kujidedisha. Aha, zozote na protect from. What else in 2023? Kunichoma na maji moto pia, hiyo sitaki kusahau any, because it's not that I want the person back. Hata in fact sijai mtaka, I will get to there. Sijai taka hata kurudiana na yeye, I will get there. But nilijifanyanga mjinga mbele yenu nyinyi wote juu yeye ndo msichana akae ni yeye the prize ama akae like whatever mzuri iko, mkanitusi mkakuwa against me. But you know what, nika decide kukuwa the bigger person until what alinifanyia juzi, nikasema you know what, now I'm done. Na nikiwa done nimepata nimeblock watu 2700 kwa TikTok yangu. Hawa watu wote nimeblock 2700 are people wenye wameni misunderstand, are people who don't know what the boy has been going through for 3 years. So twende 2024. Sasa 2024 nitaongelea tunapigana, yani tunavurutana, namshika asinichome na pasi because nataka kumwacha. Juu mimi nimeishi kumwacha, nimeishi kumwacha, nimeishi kumwacha, but nanyamaza, like naenda na depression zangu kando. Tume break up na yeye more than 100 times, but there is no day mi ashainiwacha, mi ndo namwachanga, na there is no day nishaimtafuta, yeye ndiye ananitafutanga. But tukikuja social media najifanya fala, like nakaa tu ule una get na depression inaniua for 3 years. 2024 nini ingine amenifanya nanyamaza? Ndio maana sipendi kuwasha comments, nikiwasha comments na sitaki kusahau any detail. Haya, niliwaambia akinifichia nguo nikitaka kumwacha ananifichia nguo. We'll talk about venye alikuwa ananibembeleza nirudi kwa hiyo relationship. Nimekapitia hii 2024 last year. You know she thought nitakuja live kuongea about material things zenye tumetafuta naye ama pesa zenye mumetusupport tukapata naye na alikataa nazo. Alikuwa nadhani hizo ndo nakuja ku go back and fro, but no. I will talk about 2024, hakuna mambo mingi. I will talk about 2024 nikimbembeleza, baki huko nao gifters wako, baki huko nao wababa wana support your lifestyle. Let me live my life because umefanya nitake kujiua a lot of times na kuprotect from my Parents, my friends, like literally anybody. Lakini wewe una still come back. I will talk about venye you forced me kurudiana na wewe kwa hiyo relationship. You know that I don't want people to judge me or like watu wanione ati unanipeanga chance juu hivyo ndo watu wanajuanga unanipeanga chance, nakuja kwa life yako, nikikuja kwa life yako nakuja na kuacha. Make sure guys you are tapping the screen, tafadhali make sure you are tapping the screen. Nataka niwape tu story yote 2023, 2024. I will talk about nyinyi mkivuka mwaka, maybe kwa clubs, maybe na mpoa wako, maybe mnavuka mwaka in a good way. Mimi navuka mwaka nikibishana na yeye sababu nataka kutoka. I don't want to be with her. Ananilokia hadi nyumba, ana lock room, ananiambia you are not going anywhere. Mimi I've never wanted to be in a relationship with her. I've never wanted, but niliamua ku be the bigger person. Yeye akikuja kwa kamera na act gangster, ana act ama small boy, ana act kijana, yani mi, yani naamua, yani depression inanigonga, inaniua. Siwezi ambia my mom, siwezi ambia my friends. My friends wanamuona kama the biggest thing. Yani you know the reason nyinyi pia mnaonanga ati I'm very lucky having her is because I will protect her, because ni kitu poa boy kuprotect dem yake, si ndio? So namprotect from vitu zenye zinaendelea kwa nyumba, juu what if akuje a change, like what if akuje a change siku moja, na niliwahi kuja maybe kuambia vitu zenye alikuwa ananifanyia. Aha. Toka kwa hiyo kuvuka mwaka, I will come to that ya kuvuka mwaka, venye nilivuka mwaka nikibishana na mtu. Yani navuka mwaka nikibishana na mtu aniondokee kwa mlango. Hiyo relationship ilikuwa either inipeleke Kamiti prison, ilikuwa inipeleke kwa kaburi. Yeye akiwa amenipeleka ama mimi nimejipeleka. Kamiti prison ilikuwa nipeleke juu anytime I wanted to leave her, alitaka, unaona kama venye akiingia live ataingia live anitusi ama aongee anything bad about me, una get aseme this ama aseme this. So nimelive a threat. Actually hata tuki, guys, make sure you tap in the screen. Tap the screen. You know tuko 5.9K watching na iko yellow. Sijui kama, hebu mniambie kama niendelee. Niendelee ama like network iko sawa. Make sure you are tapping as far as much as mnatuma love emojis. Make sure you are also tapping the screen. Wale wenye mnasema ni prank or anything, mimi singekuja live. Hizo ni stories za 2023 nataka kuwapea na 2024 na hii pia 2025. Ndio hata tukuje kurudiana na yeye. It was forcefully. I was not like willing. I have never been willing to get back with her. Make the story fluent. Sijaanza story. Nawapea highlights. Nikianza story nitawapea what happened on that day. Nawapea tu highlights. Nawapea tu highlights. Nitaingia in now in the story, okay? So tusianze na 2023, tusianze na, unajua kitu ilini pain, the kitu yenye ilini pain na nikasema lazima nitaingia nao live, and nikikuja live this time lazima niseme ni venye juzi anaingia. Mbona nimeanza? Watu ni wengi na wa tap screen. Ningerudi uniambie.
Saizi imerudi. Yes. Saizi imerudi.
Guys, niko sawa. Niko sawa. Si mimi naona niko red. Si mimi inaniambia lost connection. Aki ama ni juu tuko wengi hadi TikTok inanishangaza. Bundles niko na 10 GB. Nimebuy 10 GB. Niko sawa, niko na 10 GB data. Ni venye tuko like literally watu wengi sana. So msipo tap screen ni rahisi sana, itadhania ni robots zina watch.
So my life itakuwa like discontinued. So let's cut now the bullshit. Now we get in the story. Tuanze sasa story after story, tukiingia year now after year. So juu vitu nimepitia ni mingi 2023 na 2024, wacha tuanze na 2024 November. Wacha sasa tuongelee about now the recent hii sasa yenye sasa tumerudiana social media. Okay? Sasa wacha niwapee story. So me and Nihan tumekuwa na kama kuna couple tumekuwa na ups and downs mingi, ni me and her. Guys, unajua naona niko red, like I'm using data.
Uko sawa, yeah.
Guys, I'm using data. Make sure you all tap in as far as much as nawape umbea. Tafadhali, please tap the screen. Tap the screen. Okay. So tumekuwa na a lot of ups and downs na Nihan. And in every time nikimwacha, yeye ndiye alikuwa na bring turudiane, okay? So on this now time, we are just there. So tuko, we are not dating, we are just na get like mabeshte, like ile tuna hang out, tuna get to like your relationship yenye tuko nayo. So tuko sitting room tuna watch. So she tells me, please moderators, acheni kupin comments, mtani distract. Please wacheni tu ziende, msiniekee kitu inaweza ni attract ni read tafadhali. So akaniambia turudiane. Kuniambia turudiane. So of course me every time I was like, hey, wewe unashindanga ukiniambia uta change, una disrespect, unanitusi, you are very toxic. Yeah, usi turn off comments. Acha watu wanipe heart emojis tafadhali. Don't turn off the comments, please. Wacha watu wanipe red emojis. So naambia Nihan every time narudiana na wewe uko toxic both physically and anytime tunaenda kukuwa na argument unataka kuniframe both physically and anytime tunaenda kukuwa na I am right now, I cannot do this, I cannot do this, I cannot do this, I cannot do this to you. So mi namwambia hizi vitu tulitafuta na wewe, you all know that me to support and I appreciate you guys for that. Namwambia hizi vitu tulitafuta na wewe, nilikuachia zote, wewe ndio ulibaki nazo. Venye nilikujanga kumwacha Dec 23, yani ushaiomba tu Mungu, wacha niachane na huyu mtu tu niende njia zangu, hadi unambembeleza. Unaona venye unaweza kosana na ex wako unamwombea mambo mabaya. Mimi namwambia we upate hata mtu like ako na do, wewe ukaange tu na huko, nisiwahi tusiwahi tupatane. Namwambia uko na gifters. Namwambia basi by that time mi najua gifters wake juu hata akiongea na on calls niko hapo, late calls or anything, sometimes tulikuanga tuko naye hapo. So mi namwambia subaki tu na wao, let me be. But huku kwa social media inakanga mi ndo umu approach ama inakaa mimi ndo naendanga kumsimpia or anything, but it's the other way round. So naambia subaki tu nao, ananiambia no, siwapendi, wewe ndo nakupenda, you give, I'm comfortable around you, unani respect, unani prioritize, like mi nakupenda wewe, mi nakutaka. Mi namwambia wacha mi ni figure out my life, I'm still a young boy, plus because of the venye amenipitisha a lot of toxicity 2023 and 2024, I don't wanna get back with her. Ya ana insist, ana insist, ana insist, ana insist. I will get to the point enye hata tulikujanga kumove in hiyo nyumba yenye niliishi kutusiwa, hiyo nyumba ati nimewekwa, ilikuwa our house. I will get there nikiongea za 2024. Sasa nataka kwanza tuingie direct to 2025. So mi nakuwa reluctant na muenjoy, tunakosana, tunakosana ile tunakosana, una get ile tunakosana juu mi sitaki kurudiana na yeye. So comes this day, tunajua tunaenda tu back and forth. So tuko kwa shower, tuna shower, ananiambia babe, tunarudiana lini? So mi niko zile za yeye anataka turudiane social media. Mi sikuwa nataka juu mi sikuwa itaka kurudiana naye, mi tu nilikuwa mi sikuwa nataka Juu mi sikuwa itaka like at all. So mi namwambia, what if turudiane June? Mimi hata ni sasa hiyo tuko sasa hiyo day kenye tunaingia Jan. So mi namwambia turudiane. Okay, I hope guys, I'm telling you the truth. I'm telling you nothing but the truth. And I hope niko sawa. Ebu kama niko sawa, niambieni tu uko sawa. Juu kwangu network inanionyesha red. Kama niko sawa, niambieni. It's not a prank. It's not a prank. And you will see una hang. Na hang because you're not tapping. Niko sawa. Okay, let me just flow. Make sure you're tapping the screen. Sitaki ku cut the story short juu nataka niende 2025, nataka niende 2023, nataka niende pia 2024. So mi nakataa kurudiana na yeye na nakataa kabisa, nasema ai, mimi siwezi rudiana na wewe because of 1 2 3 venye unanifanyia, zile madharau zote umenipitisha, because every time unakuja unaniambia umechange, but in real life tukisharudiana sasa, after saa nimeshakubali kurudiana na wewe, you are toxic, you cannot change, like wewe ni huyo mtu, ujikubali wewe ni toxic. Kaenda akaambia mamake tumerudiana. Mimi sijui. Hata hiyo siku anakuja kuniambia ati unajua mimi nilishaambia mama tumerudiana. Mimi namwambia mbona hukuniuliza? Mbona hukuniuliza kama ni kuenda kuambia wazazi wetu tumerudiana? Pia mimi nende nikaambie mamangu tumerudiana, wewe umeenda ushaambia mamako ati kwani hayuko serious na mimi? Na mimi nataka turudiane nini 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 nini. So like namwambia hata mimi nitaenda kuambia mamangu. Ananiuliza lini? Ananiuliza like ile utaambia mamako lini? Namwambia wewe usijali, nitaambia mama. Then nikaenda nikaambia mama. Nikaenda nikamwambia mama tumerudiana bla bla bla. Si mnajua tu mama yangu ananga mambo, ya mambo inaisha. So akaenda home Marsabit. Venye alienda home tulikosana. So on that day tumekosana tukanyamaziana for 5 days. So January date 31, sasa siku ya kuvuka mwaka. Sijaongea naye kama 5 or 6 days. Mi hata nishafurahi juu actually mimi all through nimeishi kujua ati nakuanga obsessed with her. I've never, she even knows that I've never done such a thing. In fact hata sijai mtafuta ama hata sijai kuwa na happiness or peace being with her, lakini nilikuwa tu nimenyamaza. So ananicall, nilikuwa Nakuru. So of course I'm in social media. Everybody mwenye ako social media anakuanga na Mungu akikupea favor unakuanga na like a lot of supporters. So mimi I had a good supporter from the US. She was a lady mwenye alikuwa ananisupport pia financially, hata akipata tuko na Mother live, hata mimi personally she was supporting me. So akanituma Nakuru ende nikapelekee kazini yake money bouquet, akaniekea gari mafuta, akanilipa na akaniambia nipeleke, na akanipea lunch. Mimi nani huyo? Mimi nikaenda. So Niana ananicall. So ni around let's say 6 p.m., imebakisha kidogo sasa tuvuke mwaka. Ananicall, ananiuliza uko wapi? Guys, network iko sawa? Mna watch? Network iko sawa? Haya. So Nia ananicall, ananiuliza uko wapi? Namwambia niko Nakuru. Ananiuliza unafanya nini Nakuru? Namwambia kenye imenipeleka huko, naambia nimetuma ni nini. Ananiambia so umeamua aje kuhusu mi na wewe, as in mastori yetu. So mi kama kawa namwambia sitaki tu kuwa na wewe because of 1 2 3. Like me ever, namwambia mi sitaki tu kuwa na wewe. So uende tu like kwa 1 2 3 na count ya so and so, so you just go and be with them please. So niwache tu mimi, sijaenda social media, sijaambia watu vitu umenifanyia 2023, 2024 ama anything. Si pia kwa in terms of vitu tumetafuta na wewe, si wewe ndio umetoka ukiwa nazo. Si mimi natusiwa chokora, mimi natusiwa small boy, mimi natusiwa all matusi yote. You just go. Uh-uh. Anaanza kusema nini? Anaanza tu kuongea, ananiambia rudi, uliniambia hivi, mi hata nishaambia mama yangu tumerudiana. So unajua tu masaa zingine ujinga ya mapenzi. Namwambia okay, nitakuja. Ananiambia usikose kukua hapa by saa 6 nini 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 nini. So mi naingia kwa gari. So the whole day, the whole time I'm driving, ananicall, umefika wapi, umefika wapi, umefika wapi? I'm telling her na calm, relax. Juu time pia ilikuwa inasonga. So nikafika. So kuingia kwa mlango ananiambia ati give me your phone. Namwambia I'm not giving you my phone. Ananiambia if you're not giving me your phone tuna break up. Namwambia Thank you, because every time hakuna siku nilikuwa nasikia vizuri kama siku naachana na huyo msichana. Anytime like ningetoka tu nitoke hapo nje na I'm not with her. Those were my peaceful days. So nikienda kutoka hivi ananiambia ati unaenda wapi? Hakuna pale unaenda, hao wasichana wengine ndo utaachana na wao, nini nini nini, mimi hakuna pale unaenda, hizo mambo unafanya ndo utaacha, we ni wangu. Yes, but kwa social media ata act the prize, ata act like the bigger person. And you know one thing, she knew that YOUNGBLOOD Kamotho will never go live kuambia watu what he was going through. Juu mimi nilikuwanga ule wai, mi hadi wa leo nakuanga zile za watu kenye watasema waseme. So yeye aliishi kujua sitai go live. Hata sasa hivi nilipost nitakuwa live, she thought I will come to talk maybe about pesa zenye amekataa nazo juzi zenye mumetu support from January to hii April nikitoka. If you ever supported us, watched our videos, ukatuma M-Pesa ama ukatugift, nilitoka bila bob in that house, but I will get there. So that's what she thought nakuja ku argue about. Nilitoka bila shilingi, but I'll get to there. Turudi tu bado hiyo jana. So on that day from 10 imefika 11, imefika saa 6 za usiku, tuna argue. Tuna argue, nikiambia msichana wa wenyewe aniondokee kwa mlango, mimi nitoke, because nilikuwa nasema kwanza 2025 hiyo toxicity nimepitia 2023 and 2024, I'm not ready to like kukua depressed ama kufikiria kujiua juu ya mwanamke mwenye sitaki, juu ya mwenye hata sijaitafuta. Venye ati unaweza lewa una call ex wako ama unalewa una text ex wako ama nini. Mimi nakuanga very happy kuachana naye. We will get there. Oh. Mnikumbushe hizi zote, sitaki kusahau anything. Juu nilisema leo nayo nitaongea nitoke. Kesho nikienda kutoa hizi dread, niende full body massage, yani kijana aanze tu maisha yake afresh, like I'm peaceful, I'm at my place. But we will get there, mnikumbushe hizi zote. So tuka argue until saa 7 za usiku. Like inakuwa hadi physical na mtoa nakataa kwa mlango. Like mi nataka tu kutoka niende, like I just wanna step out niende juu life, wacheni life ya social media pale kwa reality, kukaa na Nihan it is like, yani nikaa kujitafutia kifo ama kujitafutia kwenda tu Kamiti prison. Huyo hata anaweza jidunga kisu na aseme ni YOUNGBLOOD alimdunga, just for me to like niishe. And that is something nilikuwa namwambia anytime tunakuja kuachana na wewe, unatakanga mimi nibaki nikiwa chini, wewe ubaki ukiwa juu, because all she cares is what people thinks about her, not even me. But hiyo ya mambo ya emotional support nitaingilia nikiingia mambo ya 2023 and 2024. So after arguing, after arguing, after arguing, I finally accepted. Nikamwambia sawa, tutarudiana. Nikasema tutakuwa tunapeana access to our phones and yani nikakubali, nikaacha kutoka kuenda nje. So mechi after mechi, of course umetulia. But now this time I was one step ahead of her, and that's why I'm here today, and we will get there. Juu niko kwa story sasa ya 2025. So birthday ya Hana ilikuwa ina approach. So of course mi ni beshte ya Hana Benta. Hana akanitumia invite. Of course yeye ni beshte ya Hana Benta. Hana Benta akamtumia invite. So dress code nini nini, hiyo siku tuende. So definitely we were going with her. So mi nikaenda, nikahaya gari, nikahaya macakes. I was picking my sister Moyo, nikaenda nikapick Moyo, then nikakuja nikampick yeye, then sasa tunaenda kwa birthday ya Hana. So hiyo day si ndio tulirekodiwa videos most, sasa ndo ikaspark rumors, sasa tumerudiana. Sasa si hapo ndo sasa now that is where sasa nyinyi mnaingililia sasa. Si hapo ndio mlijua sasa YOUNGBLOOD and Nihan sasa like ile aungeficha. Juu one thing singemruka ama nitoke kwenye yako ama ni suna get, lazima tungekaa hapo. MC Chris ndo huyo ameshaniita, tuna dance naye pale. Ndo nyinyi you look good together. Woi mama yangu.
So ikakuwa successful, then we got back home. So when we go back home, mimi nasikia bado sitaki kurudiana na yeye. Sasa hiyo nyinyi mmetujaza FYP, mnasema you thank God venye tumerudiana na yeye, mnasema venye tunakaa poa, mnatu praise this and this and this. So me, I was not willing to leave what I was doing to get back with her. I was not willing, like nikasema tu hapana, mi sitarudiana naye, wacha tu story iishe. Si nilikuwa nimepost ile mbili tu zile tu za kuchachisha pale TikTok, nikaenda nika delete on that day, nikaenda nikazi bring down, then naitwaje, tukakuwa na argument naye. Now that is the day Prince Mwiti akapost Nihan wept. Hiyo ni ile siku ameingia live. Sasa kwanza nimeingia sasa why I have lived a lie. So me, I was not ready to get back with her. Sasa yeye kama kawa, kama 2023, kama 2024, sai 2025 ata anataka kuingia live. Anataka kuingia live. Anataka kuingia live afanye nini? Anataka kuingia live anitusi. Anataka kuingia live ani so yani ani na akaingia na mka screen record akina TikTok trends, mkapost huko. You remember that day Prince Mwiti alipost Nihan wept, right? Network iko sawa? Haya, mkiona na hang kidogo mnaniambia, sitaki watu wapitwe na chai. So that day tulifight kama 3 hours, 3 or 4 hours, because the reason tumeishi kupigana ni juu simtaki, sijui ni kumuuma inamuumanga. Mimi hata namwombeanga, namwambia si ukae na nani yuko, hata uende kama Tiff, venye Tiff anakwanga amewekwa fiti, we pia uende tu weko huko. Mimi kijana mdogo niache nijitegemee tu, nikuwe na peace. Juu one thing sijaikuwa nayo for 3 years, peace yenye niko nayo sahi sijakuwa nayo in 3 years, hataki. So that day, you remember venye tulitrend. So one of our friends anaitwa Miss Berry, you know her, she sells the best beauty products za madem. Alikuja juu alikuwa beshte yake, na venye alikuja, alikuja na boyfriend yake. So venye walikuja, they know the situation walipata ndani sasa hiyo nyumba. It was mimi simdai, mimi niko zile za tuna fight because of me. Nilikuwa nishapanga life yangu, and mi nilikuwanga najua one thing, April, May, hii time from April mimi naomoka, na nilikuwa hadi na mi nilikuwa najua juu nilikuwa nishajifunza mambo mob hapa nje the whole of 2024. Hata nilikuwa namwambia easy easy, by this time I'll have money. And yes, now the good thing is that nili make that money without her knowing, but we'll get there. So Miss Berry wakakuja, wakajaribu kutuliza. It was nini iko like the situation is not situationing. We are not arguing because of anything else. We are arguing because mimi si feel ku let go. Akapanaambia mimi nime let go vitu zenye watu wenye nilikuwa naongea na wao, mimi nime let go watu wenye walikuwa na ni gift, as if I forced her. I was telling her to stay with him. I was telling her, please just stay with them. Let me be me. Yani mtu anakutaka lakini akikuja social media anataka ikae ni kama ni wewe unamtaka. So me I'm like, si mimi ninakwambia we kaa maisha yako, wachana na mimi. Wewe ndo una overstep like. Anyways, juu hiyo siku alikuwa ameingia live na alikuwa anataka kunitusi aongee mambo mbaya. Now this is when I made the biggest mistake of 2025. Kubow down. No, staki drama, staki like mambo mingi social media. So nakuwa tu zile za wacha ni nyamaze. Hey, huyu ni yeye anataka kuingia live anitusi na najua venye anakuanga na mdomo, you all know that. Si ati hajainitusi 2023, you know that venye alinitusi vitu mingi 20. So nikikumbuka venye ilinipea depression for a while. Hey, nasema we wacha nikakubali.
But sasa nikaingia in that relationship. So that day, to rub off claims za Prince Mwiti na all those people wenye wanasema tumeachana na hata si ati tumerudiana, nikabaki kwa hiyo relationship. So tukarudiana, so kurudiana tukaambiana tupostiane, akanipost, mi nikampost. Sasa si tumerudiana guys. Sasa mimi nimejirudisha pali nimeishi kujitoa from 2023 to 2024. Sasa nimejirudisha hapo pali pabaya. Hey. Guys, talk about inaitwaje sasa kiburi, madharau, zile takataka. Nihan amenitusi kwa hiyo nyumba. Yani ametoa esteem yangu ya YBK jina kubwa from 100 to 0. Every day insults, every day insults, every day ananitusi. Sasa ni kama it was payback, you get it? And now ni payback and you can't do anything because if mnaenda kuachana, anachukua ring light hapo na anaifinya hapo kwa live. So what will you do? You have a misunderstanding. Anaingia recorder, anafinya recording. So you imagine argue na mtu alafu ameingia recorder, alafu amefinya recording, alafu anaanza kuongea nonsense, anaanza kuongea vitu hakuna. So hiyo kitu ikitoka hapa nje, mimi ni kijana, si of course nyinyi wote, si hapa mngekuwa sahii mnani like mnashindwa YOUNGBLOOD, mngekuwa zini mnanibash, mnaniambia all the. So mi nikiona ina get to that point, I could apologize. Yeye mimi nikifanya makosa ama tukiwa na misunderstanding ama yeye akifanya makosa, I could apologize for all of them, but I was always acting, niko sawa, I was always acting like everything is good, whereas before tuingie live ametoka kunitusi. Let me give you an example. So let me start, wacha nisimame hapa hivi. So let me give you an example. Tunaenda mimi hata siku nataka kushoot TikTok na yeye. So ananiambia tuende tukashoot TikTok. So tukienda kushoot TikTok tumesimama hivi. So anaweka ring light. Alafu anani drag hivi. Kaa hivi like anani like alikuwa tu ananidharau, anani like alikuwa ananifanyia all the baddest things. Ananivurutanisha hivi, kaa hivi, namwambia listen babe, don't drag me, just tell me, hey YOUNGBLOOD, move to the left or to the right, I'm gonna move. Ananiambia kama hutaki kufanya video na mtu unasema, yani ana overreact, ananitusi mwanaume mjinga. Sasa hiyo time sasa she has power. Why does she has power? Because anytime nataka kuongea nasema nataka kutoka, ananiambia kijana unijui, ataingia live, atanitusi, ataingia live, ananiuliza watu watasikiza nani, yeye akiingia live watatusi nani, nani atasikizwa. Then mimi nikikumbuka I'm just a boy, nikikumbuka vile mnanichukia hii TikTok juu mnaonanga ni kama niko privileged kukuwa naye kwa maisha yangu, natulia, nasema navumilia. But what kept me going is that now I was making money. Sikuacha kutengeneza ile do yangu yenye nilikuwa natengeneza. I kept on. Sasa nilikuwa na receive money. Yeah, uzuri hajui anything to do with Binance. So huko ndo nilikuwa naeka do yangu. Sikuwa naeka do yangu kwa M-Pesa. Nilikuwa naeka do yangu kwa Binance. Nikireceive do nilikuwa naeka kwa Binance. So yeah, hakuwa niko na do. Nihan amenitreat vibaya all time, ananitusi, ananiambia all the other thing, yeye ndiye alikuwa anaeka do. Yeye sasa ndiye anaeka do. YouTube ikitulipa tulikuwa tunapata deals, watu wakuja kwa live watu gift, yeye ndiye anaeka do. If you are my friend, you know that I changed my number. If you are my friend, YOUNGBLOOD Kamotho, you know that I changed my number, right? Namba yangu ilichenjiwa, namba yangu ilichenjiwa. Mimi sasa niko na another number, ile ingine usitumie line tena, yeye abaki na zake. Yani mimi nilikuwa na controliwa, but nilikuwa nakubali juu hiyo time nilikuwa najiambia at least sasa sika 2023 na 2024 sasa 2025 na make do yangu, na nilikuwa najua at the end of the day nitakuwa too badly, like every time tumekuwa tukiachana naye ilikuwa inaniacha pahali pabaya sana, but I kept going. So juzi, so it's been a series. Sasa naweza iongea sasa, niko place, niko kwangu, niko peaceful. Mnaweza ona hii story ni jokes, mnaweza ona like it was not serious, but sasa kwa ground it was serious. There was a time nilienda rooftop naangalia chini, najiuliza kwani what is the worst that can happen? Nikiangalia TikTok, everybody najua nikikuja kuachana na Nihan, everybody will be like small boy, because nobody cares about the boy. At the end of the day ni dem akuja aseme 1 2 3, akishasema hivyo yeye anajiona na TikTok celebrities watako host wala nini. So mi nitaachwa tu nikiwa at the end of the day young blood tu, nitaachwa nikiwa one man, nikufe na depression, kijana mdogo. So juzi sasa ndo si nimevumilia mateso, nimevumilia kudharauliwa, kutusiwa. And the most hurtful thing is that every day she knows that I used to talk to her, namwambia like I'm not okay, like I'm feeling mentally, emotionally, siko poa. Naniambia aje, wewe ni kijana. She used to complain every day. Kila siku alikuwa ananiambia ati wewe tukienda kulala hautakangi kulala na venye unalalanga ukiwa umeshika mpoa wako mnalala. Mimi sijawahi muulize, yeye ndiye ana complaining. Mimi nilikuwa naenda na kaa kila siku, alikuwa ananiuliza mbona kwa bed unaenda na huko mwisho unaniachanisha na huko mwisho? Is because nikimshika hapa it was pain after pain, like singemshika tu nikuwe peaceful. Now that is life behind the camera. Like but nikilala ni angalia the other side, nilikuwa depressed hiyo time, like nashindwa sasa huku ni wapi nilijirudisha, ama hii ni maisha gani najitakia. Yeye kazi ni kunona vizuri, because kama ni kukula anakula, kama anataka mtu wa kumapologizia ako na yeye, anataka kijana ako comfortable to be a small girl around, I'm there. Anataka mtu anaweza ongea na yeye, ako na breakdowns kama msichana, ana go through pia yeye some things, she's also human. Me, I'm there, I'm giving her the, you know, like the shoulder like to lean on and talk, but me ikifika on my side, I sijai, fuck it, stima. Yani stima imepotea. Sasa hizi ni mambo gani bana? Ah, washa washa, leta hiyo simu. Hata stima ipotee, we will keep going. Zitatupata mbele. Yaani nimeweka token ya dhao saido. Weka hivi. We are not pia huko, oh, pia huko kwenye kumepotea stima. Okay, nimeona watu wamepost. Haya. Pia huko, oh, pia huko kwenye kumepotea stima. Okay, nimeona watu wamepost. Haya. Guys, is the network okay? Is the network bundles niko na mingi ajabu. I think I'm hanging. I think I'm hanging. I think the boy is hanging. Hang guys. Am I hanging ama niko sawa tuendelee? Bundles nimewambia niko na 10 GB. I'm not using wifi. Bado hata sijaweka wifi huko kwangu. I'm using data. Niko na 10 GB. Na hang. Net iko sawa. Sasa hizi ni mambo gani? Net niko nayo. Data niko na 10 GB. So nikikuwa poa mniambie. Bado sijawapea story. Today is today. Wacheni ishe. Watu waki move on, to move on differently bila mtu kujudge. Mimi niende maisha yangu, yeye aende maisha yake. Uko sawa, still hanging? Hebu mwingie mniambie kama ina hang ama niko sawa. Niko sawa? Sawa, mkiona tu nikihang mniambie sawa. Haya guys, make sure you are tapping the screen. Make sure you are tapping the screen. Tuko 10 nyinyi wote msipo tap, I swear mbele ya Mungu tutahang vibaya. So let's go to where, let's say nilikuwa nimefika wapi? So every time I could talk to her, namwambia I'm not okay. Like namwambia me I'm not okay, like I'm not doing okay, I'm not feeling. But every time ningeenda niitwaje, niko na my friend Vic in the building with his girlfriend. So every time na hang ama niko sawa? Wewe ukiona na hang kidogo niambie sawa. So every time ningeenda namwambia babe, I'm not doing okay. Like emotional support is something she never offered me for.
For 3 years. She could boldly tell all of you kwa live, hata kwa YouTube, Youngblood hakulangi, right? Sikuwa na appetite ya kukula. Mamake alikuja, mamake na Nihan, they are the best cooks. Mimi nishaipatana na wao. Wanapika hadi mamake anauliza gurba na kiborana inamaanisha kijana. Anasema kwani gurba hakulangi? Juu mimi sikuwa nakula. Hata Yesi alikuwa anawaambia kwa TikTok, hata live, hata kwa YouTube tukivlog, anasema Youngblood hakulangi is because of the things I was going through. Haya, tutoke hapo. I could tell her, babe, tunaingianga live kwako peke yako. Mbona tuingiangi live kwangu? Namwambia YouTube tuna shootingi kwako, hatushootingi kwangu. Endeni mwangalie Youngblood Kamotho. Kuna video ishai drop hapo. Namwambia couples, they grow together. Mna grow together. She could tell me uko na wivu, sijaiona mwanaume ako na wivu kama wewe. Sasa juu umeona na sasa hiyo imagine mtu akikwambia uko na wivu juu unamwambia tu, si hata tukiingia live kwako, sometimes tunaingia live kwangu, ama pia tuna record videos kwangu. Anakataa, but mimi nakubali tu, like ile najiambia tu ni sawa. Tena anaanza kuniambia hii, so unataka aje, sitaingia hiyo live hata ukiingia wewe jua. Anakasirika, ana gaslight the whole situation. Mi nanyamaza. So at the end of the day now, kwanza acha let me cut the long story ya 2025 juu nataka kuingia ya 2024 na 2023. So to cut the long story short, ikakuja sasa juzi, sasa last week ndo sasa tukuje tuachane. So mimi ni kijana hakuli, sipati usingizi, kila siku ananiuliza mbona hulali. Mi nalala almost tuko 6 am juu ya vitu zenye like na go through depression, like literally na go through depression, niko like siko poa, but yeye ako tu. Mnasema na hang guys, na hang na hang kama na hang, niambie tena, niambieni tafadhali, tafadhali. I have all day, I'm in my place, I can give you story mpaka kesho. So that day nilikuwa sana feel nimefika mwisho. Hiyo time nilikuwa na feel like nime go through a lot of things. So I called my neighbor anaitwa Vic. Nikamwambia Vic, Nihan sasa alikuwa na periods. Nikamwambia nataka kwenda kumbuyia some snacks tao, sikuja tu nipeleke. Like hiyo time nasikia tu nitoke. Ah, Jehovah, thank you. Mashallah. Huyo ni Mungu ameona chai lazima nipeane leo. So mi I could, mi naambia Nyasuta yenyu sasa, namwambia wacha niende tao, naita Vic. So Vic namtaka ama si ati hata namtaka ama ati nishaikuwa obsessed naye, so I don't care and you're not here arguing ati juu mimi nakataa kukuwa naye or anything. So nikaita Vic, nikaambia Vic, Vic nipeleke tao nini nikabuy hizo vitu. Nikasikia sitaki kupanda Bolt, sitaki hata kupanda bike, nasikia tu nitembee. Nilitembea from Ngoingwa to Thika town. Tukiona Vic. Hiyo siku sasa nikaenda niki break down, nikimwambia all the things nimekuwa niki go through in that house. Hata yeye haamini. Tukarudi. So kurudi kama kawa yeye tu alikuwa. Hata usiniashie ring light, sitaki kuchoma macho tafadhali. Wacheni nikae hivi. Haya. So nikarudi kwa hiyo nyumba. Kurudi kwa hiyo nyumba sasa, anauliza ulikuwa wapi, umechelewa na 35 minutes. Juu ati ni tao nimelipa kitu 542. Nimeingia kwa nyumba 6:30 ndio nimemcall nimefika hapo. So ananiuliza ulikuwa wapi that time? Namwambia si so like naanza saa juu ya venye anakuanga amenitishia na kuingia live ananitusi malaya. Mi huyo dem amenitusi, huyo dem yani amenifanyia oi kila kitu kwa hii maisha. So mi namwambia tumekuja na tuktuk. Sa hata siwezi mwambia nimetembea, siwezi like literally hata siwezi mwambia, siwezi tu kuwa free na yeye. Nimwambie unajua hata inaitwaje ati nimetembea na Vic. Hey, Namwambia ananiambia unajua unaniona mjinga. Sasa akaanza, unajua unaniona mjinga, ndio msichana ashachukua ring light. Alipress live na akaingia live, so like ameingia live kunitusi like kama kawa. Sasa ameingia live sasa ani una get sasa aseme all the things. Sasa tukiargue, kuna siku hata aliingia live ananiambia mwanaume, ananiambia wewe mwanaume mjinga, ananiambia, namwambia yani unaniambia hivyo, tuko kwa hii nyumba tumelipa rent hadi July ya hii nyumba, July tumelipa rent hadi July, tuko sasa April, si tuko April na tumelipa rent, na every time unaongea ni kama everything uko entitled. Please don't gift me first of all, please. Wacheni tu niongee, wala msini gift, wacheni tu niongee tafadhali, msianze kunipea gift, sitaki kuambia thank you. So ananitusi, ananitusi, alafu nikikasirika ananiuliza utafanya nini? Ananiuliza don't gift me first of all, please. Wacheni tu niongee, wala msini gift. Ananitusi, akiongea. Sasa ananiuliza utafanya nini? Naongea hapo na ananiambia continue yapping. Yeye alikuwa anaitwa kuyap. Na hang.
What is this one?
We kama mwache kunidanganya na hang. So anza utafanya nini? Namwambia venye siko poa, namwambia venye like guys I was losing it in that house. Sasa nitaongea juu niko peace, niko kwangu, but at that time niko pale hivyo nasema kai sasa niko trend tena, ataingia. Nyinyi mnacheza na Nihan nyinyi. Nyinyi mnacheza na Nihan nyinyi. He, mi na calm down. So on that day nikakataa ku calm down. So that is when nikamwambia umeishi kunibeba vibaya, nikamwambia umeishi kunitusi, umeishi kunidharau, but this time nikikuja kurudiana na wewe 2025, unlike 2024 and 2023, nilikuja nikiwa nimejipanga. I was doing my thing and I have money. Sasa in fact I even want to move out. Sasa nikaeka sasa kiburi. Juu nilikuwa nimeunda do yangu. Ni anajua anything to do with this or Binance. Yeye anajua tu M-Pesa ama gifts hapa hivi or mtumie Sendwave or something like that. So na yeye apendangi Instagram, aingiangi Instagram sana. So mimi juu kiburi ya pesa kuingia, nilikuwa naenda naeka inaitwa aje, screenshots huko Instagram, najua nikireceive do nilikuwa naenda naeka huko. So I had now money, but najua kwa sasa sahii nikajiambia, hey young blood, so utapitia hapa hadi ukufe. Wewe fanyaje sasa? Wewe amua kabaya kabaya. So that day she locked me out. Alinilokia mlango. So Miss Berry akakuja, akakola kina Miss Berry kuambia ni nini na watu wengi. Sasa hiyo time si mimi nimetoka, call Miss Berry na boyfriend wake wameenda. So mi nikakuja kwa mlango after nimeona kina Miss Berry wamekuja. Nikikuja, nilikuwa nimekuja sana niwaambie what nime go through, mlango ikiwa imefungwa behind the cameras na what I've been going through. So ndo nilikuwa nataka niwaambie. Alikataa kunifungulia mlango. In fact nililala nje. Nililala nje, nilienda kulala kwa Victor, kwa Vic best yangu. Hii nyumba nitakuja kuongelea how we moved in that house. Hiyo nyumba inasoma Rahman, inasoma Peterson Kamotho. Nitafika kwa hizo, nitarudi kwa story ya 2024 sikuwape. Tumelipa rent, mumetu support. Tukianza hiyo time tukikuja kuingia hakuwa na any money. Hata mi hiyo time I had no money. Mumetu support, tumepata do, money was not the issue in that relationship. Tumelipa rent hadi ya 4 months prior, like rent tumelipa hadi huko mbele. M-Pesa amejiwekea pesa yote kwa bank yake. Si alikuwa anakataa tuingie live kwangu, tulikuwa tunaingia kwake. So yeye akigiftiwa ata withdraw inakuja kwa M-Pesa yake, anaweka kwa bank. Nikitaka hata kuendea mkate, alikuwa ananipatia pesa, endea mkate rudi. Nikitaka hata ni uongo. Nikitaka hata literally kwenda kununua anything, ni anipe fare. Like hiyo ndo maisha alikuwa like inakuja kwa M-Pesa yake, anaweka kwa bank. Ni literally like anapenda Like, kusema so jumi so after akanilokia out. So hiyo siku napenda, Can't leave her. So after akanilokia out. So hiyo siku nikalala kwa Vic. The next day I wanted to take her and nataka tu nguo zangu na viatu mi nitoke niende. So.
Mi ku Miss Berry ndiye also tuna communicate Miss Berry. So Miss Berry akani inaitwaje, akamcall, mimi nikaenda nikaimba. He, kuingia kuchukua tu watu wananiambia
Nikwambie kama imefika.
fika wapi? Nilikuwa nimefika wapi? Nilikuwa nasema ama msikizi.
Ulikuwa unasema Miss Berry alikuwa akufungulia.
Oh, Miss Berry, yes. So naambia Miss Berry, mwambie mimi nataka kuenda kuchukua vitu zangu, nataka kupiga shower. So that day nilikuwa nimekuja nimelipa this two bedroom. Sasa unajua niko na do. Sasa na but yeye hakuwa anajua all that time niki make money. This time nilijua hapa kitu itaniokoa kijana ni kukuwa na pesa. So I had my money. So nikakuja nilikuwa natafuta two bedroom house. So nikakuja nikapata these two bedrooms. Nitawapea the house tour, nitawapea ka house tour muone. Now this is my peace. Now this is where my peace starts. So nikakuja nikalipa hii nyumba na nikaita mama akakuja akaosha hii nyumba yote. So I paid. Kuenda kwa hiyo nyumba, nikaona ameingia live, but alikuwa live hapo kwa sitting room. God. Sasa nauliza, hiyo siku hata nimelock bathroom nikioga. Nauliza Mungu Baba, well, well, well. What should I expect now sasa? Like sijui, nimelock hadi room juu sijui anaweza jifanyia kitu alafu anze kupiga nduru, si mara moja ama mara 10 amepiga nduru, anitafika kwa hizo story za 2023 na 2024. Sasa hadi nimejilokia kwa bathroom nasema kai, hapa naoga mbio kaa nimetoka. Nilioga kama nimetoka, pshu. Miss Berry ananicall. Anasema huku kuchukua vitu zako. Naambia Miss Berry, niliona ameingia live. Hey, mimi nikaogopa, mimi nikasema acha nijitoe, but kesho nitakujia vitu za. Nikaambia Miss Berry, but kesho nitakujia vitu zangu. So hiyo siku usiku nikaenda kwa mlango. Nyumba mumetusupport, tumeweza kuilipa rent for 4 months. Vitu ziko huko ndani tumetafuta na yeye, but I will get to that. Amenilokia nje. Like hadi siwezi lala sitting room, siwezi lala hadi hapo kwa mattress chini sitting room or anything. Hiyo kitanda ni yangu. Sasa mi nilikuja nayo venye tuliachana, si ni nani kabuy bed. Kitanda yangu siwezi lala. Anani size akiwa ndani. Namwambia fungua nza. Yani anani size, ananiangalia ka takataka ka. Yani sasa that is when I said, I swear on God, whatever happens, sita nyamaza this time. I will just move, na nikimove, I'm gonna speak. So the next day ndo hiyo mimi nimekuja, nikaambia Miss Berry, Miss Berry, sasa nataka kukuja kuchukua vitu za, nataka kuja kuchukua vitu zangu. Mcall mwambie naingia hapo kwa mlango ndo asikatae kunifungulia. So nikaenda nikanock hiyo mlango, nikanock hiyo mlango kama some few minutes hajafungua, tena akafungua. Kufungua hivi si ndiye aliingia live. Sasa venye alifungua mlango si ndiye aliingia live, akanionyeshanisha. Sasa ndo madharau na get sasa madharau, anionyeshe nikieka tunguo twangu. Sasa ndo onyeshe watu like venye ameishi tu kufanya from 2023 2024 na kunifanyia madharau na hiyo live. Sasa nataka aonyeshe watu hii ndio amekuchia nguo zake, una get. So mimi nikaeka fala, kae takataka. Munione mimi ni so una get, mnione mjinga, mnione literally, mnione yani sijui anatakanga aje na mimi bana. Na si ati hata mimi ni shy force kukuwa na mimi ama hata kumwambia turudiane. In fact hata sitakangi. So nashindwa like why do that to me? Anyways, nikasema YOUNGBLOOD, we pack tu vitu twako. Nikapack hadi nilisahau kubeba ID yangu. Yani nilikuwa so tensed because I don't know what to expect. Niko tu hapo nasema sasa ameingia live. Yesu ameingia live, anataka kuambia watu nini? Sasa this time nayo what will I go through? Na get sasa najiuliza sasa hata nini inaweza happen, but then I'm happy ameingia live, at least haezi ni frame jua mimi ningekuwa Kamiti bana. Nyinyi mnaona kama ni jokes hapo. YOUNGBLOOD angekuwa Kamiti ningekuwa naozea huko.
Ama kwa kaburi. But sasa nafurahi at least kameingia live kanaonyeshana venye nachukua vitu zangu. Nikachukua viatu kwa magunia, si alikuwa anawaonyesha vizuri kwa hiyo live, akaonyesha venye kakijana kanaenda yani ka small boy, vitu kamekuja nazo ni nguo kwa hii nyumba yangu, nyumba yetu sasa hiyo. So mimi nikatoka. Kutoka nilimwambia, so mlisikia kwa live, nikamwambia in less than 30 minutes nakujia bed, nikamwambia nakuja bed, akaanza how long? Sasa unajua ananiongelesha na ile udiva yake ya social media na kwa ground haikuangi. Anza in how long? Juu sasa anatakanga mumuone gangster, mumuone sijui, yani kuonekana bazuu kwake inakuanga imemfika wapi. Yeah, she can do anything just to look like a baddie ama kukaa you know the price, but she's not. She's never been the prize actually to me. She can be to someone else, but to me she has never. So hiyo day mi nikatoka nikaenda nikatafuta watu wa pick up huko tao. Kuchukua watu wa pick up nikakuja nikachukua bed. Si aliwaonyeshana venye, akaonyeshana venye nafungua bed. Madharau. Mi nikajiambia Youngblood, hapo kwa sitting room kulikuwa na Hennessy, but ilikuwa quarter. So Hennessy tulikuwa tumetoka ka weekend. Hiyo nayo nikaingia singeacha. Nikachukua ka Hennessy, mimi nikateremka nikaenda nikangojee naitwaje, nikangojee hao watu wa bed wakachukua. Now that is when I posted and said, I've been quiet for 3 years, I've been misunderstood, but this time round I'm gonna speak. Haya, nikabebewa vitu zangu. So mimi si mnajua kwetu like tuko 12 kids. Mimi guys, you won't believe that I'm 21 years turning 22 this month. Kwetu tulikuwa tumezaliwa tumeachana na mwaka moja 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 moja. So tulikuwa ukizaliwa unarushwa shule haraka. Kama mi class 8 nimemaliza na 12 years, form 4 nimemaliza 2019 na nimemaliza na 16 years. Yani mimi nimeishi kukua tu ka last born. Nimeishi tu yani mimi marafiki wangu wanakuanga older than me sababu yani mimi nili have to mature haraka. Hiyo point kuna kitu nilikuwa nataka kusema kwa hiyo, nataka kusahau kitu jameni. Unajua leo nayo lazima tu niongee kila kitu. Mbona nimesema hiyo point? Anyways, nikikumbuka si niko kwangu guys. So, oh, nimekumbuka. Yes, nimekumbuka. So mimi actually I'm very grateful to God because kwa familia yetu 12 kids, mimi Mungu alinibariki, Mungu alinipea favor ya social media, ikanikubali, ni venye tu ilikuja ikakuwa messed up na yeye mkaanzanga kunitusi juu mlikuwa mnatania na mtreat vibaya. That's when nilikuwa nimeblock watu 2700, yani nimewa unblock wote, lakini nimebakisha mmoja, huyo naye hataitoka hapo. Mtakuja tu kujua ni nani. But yes, jamblock, nilikuwa nataka kuwe kwa hii live. Juu yeye si alipost stories, there's nobody who is waiting for this tea than me, because she thought I will come here ni argue about lions zenye tulipewa juzi, ama nikuje ni argue about material things, ama nikuje ni argue about una get ndani tusi ama, but this time juu yeye alijua siwezi wahi kuja kusema what I was going through because una get like me sitambui hivyo. So mamangu mnajua nanga kumsaidia kuuza mandizi, unaona mandizi na ma groceries mingi anapeleka children's home. Why do you think sijaienda for a long while? Why do you think? Because I was sending my mom money. Mi ndo nimelipia watoto wetu school fees. Niliwaclearia school fees. Moyo alikuwa ananicall, si, mtoto wake akiwa mgonjwa, na hiyo time nalipa, but nawaambia msiambie anyone. Mi nililipa school fees nikasaidia mamangu kulipa. So unfortunately hii time nakuja kuhama I only had 250K because nilikuwa nishajifunza kuunda do. So for you to make more money you need to invest. Una get, you have to invest. You have to invest money to make more money. So si nishajifunza tactic, nilikuwa nimegonga 600K. So nikakuja, these are two bedroom, it's an ensuite. Mi niko na bathroom yangu kwangu, it's an open kitchen, very good balcony, ni nyumba poa. Kuingia was 79,500. These curtains, nikakuja curtains, nitawapeka house tour. Unajua bahali yake, they don't bargain. It was 56,850, wakanifanyia na 56,500, walinikatia hiyo 300 na hapo hata hawezi bargain. Hii kiti nimeshonesha, it's an L shaped.
Actually pillows zake zitafika, zitakuja kesho, nitaenda kuzichukua kesho. Ni ile kitu ya kukanyaga hapo. Hii kiti ilikuwa 76,000. Haya, na dispenser pia nimebuy, itakaa kesho. So of course ningebaki na 30K, nilispend kama 205K kumove out, but at least I had it because nilikujanga nikajua this will be my peace. So hizi lions tulitumiwa, hizo pesa mlitusupport YouTube nini, ati mna tap tap the screen, mna appreciate the gifters. Nilitoka bila one bob. I told her give me half of the money, tumesave 180,000 kwa bank, we have money in M-Pesa. Sisi hatukuwa na shida ya do, God had given us favor. But the problem is alikataa na pesa yote, aliniambia hupati kitu. That is what she told me, hupati kitu, pesa yangu ya tap tap. Imagine mimi mwanaume mzima niko hapo tap tap guys, but nilitoka bila ngo. You know why? Because she always wanted me to, tukiachana na Nihan, aliishi kutaka tu YOUNGBLOOD ateseke. Unaachana na mimi kijana, hutasaidika kwa hii life, or like she can finish my life with one life. And that is why nilibaki kwa hiyo relationship all that time, because I was afraid of, unajua, watu watanitusi ama watu watasema nini. And I'm like, it is not bad watu kupendana na wakosani, una get, but mbona unataka tukikosana na wewe na si ati mimi nakutaka, wewe ndio unanitaka, unataka ku make sure umeniweka under the bus. Ama ukikuja live unataka watu wanashinda wamenitusi juu wanaona aki kaka kijana kadogo kanapewa chance na huyo msichana, but una get like, but ana fumble, una get like ana fumble, watu wangenipost waseme let's be honest, YOUNGBLOOD fumbled. Ni mimi niko hivi. But you know what? Sisikii vibaya, nilikuwa familia yetu yote. You all saw how my mom and my whole family love. One of one tutulia tafadhali tu kiasi. Sitaki hizo gifts ni tafadhali, please my brother. Relax tu, niongee tu na niongee tu hii story initoke. Kiasa the boy akue peaceful. So what was I saying? Fuck it. Nilikuwa nasema nini nyinyi ama hata mnisikizi?
Mami, sinasikia.
Nilikuwa nasema nini?
Nini kwa mama yako sijui alikwambia nini?
Unaona venye nilimfanya my family inampenda, because I know as the man, you, as far as much as dem yako anakutreat vibaya, anakudharau, anakufanyia all the narcissist things in life, you have to protect her. Wasiwahi muone vibaya. Marafiki wangu wote, they consider me the luckiest man. Mimi mwenye napitia shida, niko Israel walikuwa wamefungwa wapi? Egypt, hata sijui. Mi yani, but hao because of what I'm showing them. Pia nyinyi mlikuwa mnaona nikiwa so lucky having her, but in real sense, hey, it was the other way round. So kitu iliniuma the most, na nikasema leo lazima nitaongea. Mimi amenifungia, nimelala nje siku mbili, and she don't care because she want me to go and beg for me, to beg for her to open the door for me, ama ni venye nimeishi from January to April to apologize for nothing, ndio story iishe. Naona si sasa nimekuja ameonyesha watu ka kijana kamechukua bed, anakuja anaweka ring light hivi, anapanda kitanda. Akipanda kitanda ana dance akisema ati new beginnings. Amepanda kitanda ana dance dance akisema ati new beginnings. Nikajiuliza new beginnings gani msichana? New beginnings gani na pesa yetu? Pesa yenye tumetafuta na wewe kwa nyumba yetu. Anaambia tu ni jana tu nilikuwa nimelala chini, lakini leo niko na kitanda ya 75K. What is 75K kwanza? So ana try to show people like, so mna get, anaonyesha watu YOUNGBLOOD, there's nothing, anaonyesha watu who is God. Nani hata anaandika jina yake kwa ukuta in 2025? Ati unaandika huko juu Nihan. Who does that in 2025? That is what we do to our kids. Unawaandikia room yake, kama katoto kako kanaitwa Mary, unakaandikia Mary kwa ukuta. Kama kanaitwa John, unakaandikia John. Unakaambia hiyo kitanda na hii room ni yako we John. John, pettiness, what's that? Hey, napatana na screen records akiongea hapo live ati mimi, so Like venye tu anakuanga akijifanya the prize. Ati, you know me, I'm single, but if you have money, yeah, like so anatry kuonyesha watu kijana YOUNGBLOOD was nothing to me. Na yeye ndiye alikuwa ananichase, but ikikuja kwa social media anataka ikae mimi Kamotho ndo nilikuwa namchange na mchase yani. So hiyo kitu iliniuma. Alafu unaweka hadi God, ati unaandika hapo ati thank God sijui whatever. Sa hiyo kijana yenyewe 5 months anakufa na depression, nakufa na depression miaka 3, lakini unakuja unaandikia watu ati God, so watu waone eish kitanda. Because all she cares is material things. And she thought leo nakuja kucomplain about material things. She thought YOUNGBLOOD ataingia live anze kusema, oh guys, nilikuwa nafaa nipewe lion, nilikuwa nafaa nipewe nusu ya hiyo pesa because we were there, the gifters supported us, ama the money mlitu support. That is why she was there saying ati there is nobody who is waiting for that child like me. I was very happy to see that juu nilijua huko una expect. Na guys, hata sijawapea stories za 2023 nikikimbishwa na kisu, sijawapea nikiumwa na nang'olewa nyama, sijafika kwa hizo za pasi, sijafika kwa akiswerve hivi na drive ana swerve gari hivi karibu tupate accident just because I want to leave her. Anasema it's either us or nothing. Jamani, sijafika huko kwote. So for now, naona vile nimekauka lips, dispenser yangu itafika kesho. Wacheni niende pale kwa sink, ninawe nikuwe nini, ndio tuendelee na story. Haya. So that is when nikasema wacha sasa I will come live and I will say what I was going through, because as far as much as I'm a boy, I'm still a human being. So tutarudi kwa 2025 hapa mwisho, tuingie 2023 ama tuende 2024. Haya, zenye nitaona mumecomment hapo sana, nitawapea za 2023 ama mtaka za 2024, ama nikuje 2023 then nikuje kama nimeingia 2024. Mnataka gani? Heri nyinyi mlikuwa at the bar was too low. Bana, me I was underwater na hata there was no bar. It was just nothing. Twende 2020, 2023. Wacheni 2023 ndo tukuje kaa tumeingia 2024, right? So the biggest mistake I did in this life is that when I was coming up kwa social media, si Nihan tulimove in na yeye. Yeye akakuja, yani tuseme tu chokora wawili walipatana hivi. YOUNGBLOOD na Nihan. Hakuna mtu ako na kitu, tukaja tukashikana hivi. Bana, huyo msichana tumetoka naye mbali, sijui mbona alikuwa ananitreat hivyo. No utensils, no nothing. Tukatafuta hizo vitu pamoja. Sasa hiyo ni 2023. So si tukapata, tuka fully furnish the one bedroom. Sasa hakuna mtu ako na kitu because tumetafuta wote. So zote mbili ni zetu. So let me give you scenario ya ilikuwa kisu, ya kisu ndo ilianza. So we were working with a certain brand ya traveling. Ilikuwa, si mlikuwa mnaona kama mnatujua from 2023, kuna brand tulikuwa tuna work naye ilikuwa inatutravelisha, tunaenda huku, tunaenda huku, tunaenda huku. So hiyo time, now this is 2023, walikuwa wametupeleka, kunaitwaje, hapa Two Rivers, opposite Two Rivers, kuna place walikuwa wametupeleka, tukaenda tuka have fun huko. Sasa ikafika usiku. Kufika usiku ndio huyo Nihan. Sijui tulikuwa tumeulizana nini, we are just arguing. So that day, mi nilikuwa nachoka na mambo zake. So mi nikajifunika, mi nilale. Kujifunika nilale. Nilishtukia nimerukiwa, yani nimerukiwa kwa kitanda. Hiyo siku alinigwara huku kote, mimi nilikuwa na malines huko. Nitaonyesha hizo videos kwa TikTok yangu, mtaona siku nilikuwa na line hapa hivi, nilikuwa amenigwara huku kote. So that day nikaenda, si unajua mtu Weka chini ile hivi. So mi nikam like, so unajua like ile like unakuja kujiondoa. So mkono yangu ikamgonga hapa. Kumgonga hapa, si ndio huyo ameanza kupiga nduru kwa the wall. Imagine, ndo mjue nilikuwa na end up Kamiti. Ameanza kupiga nduru na ujue kwenye wametulipia tulale ni kwa huko like places hata huko ndani kumepakiwa tu like this gari noma noma. So like definitely ni place kwanza kuna security, mnapanda na lift, like ni place very high end. Anapiga nduru, anapiga nduru. So mimi namuuliza unapiga nduru ya nini? So we nini nini tunapiga nduru. Bana alichukua kisu. Bana mnasemanga Kipchoge, nilikimbia kwa room mbio. Sahi it might look funny, it might look funny, ndio maana unacheka cheka hapa, ama nyinyi mnaweza ona like it was something, like it was a joke. That girl is hella toxic and super toxic. Mimi nikaenda kama nimejifungia kwa room. Kujifungia kwa room, I'm telling her me I don't wanna be with you. Like ni mimi nilivumilia. I'm telling her me I don't wanna be with you. Ako hapo kwa nje ya mlango. Sasa ameshaanza ku simp kama kawa. Anaanza kusema kipole, akilia now. Now she's apologizing while crying. Sasa suna get mimi niko kwa room nimejifungia. Yako mimi namwambia now let me call akina mamangu sasa wanikujie kwa hii nyumba. Cha muhimu ni nisikue tu nawe. Hapana, I will never repeat that is hiyo ni kitu ameniambia for years. Ananiambia sitarudia. I promise you sitarudia, blah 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 blah. So me I pranked her, nimeambia my mom. Nikamwambia mimi hata nishaambia my mom. So she took a picture of herself akatumia my mom. Akamwambia YOUNGBLOOD amenipiga. No, she told my mom that. Mi nikaona mamangu ananicall. It was 2 a.m. ikiingia 3 a.m. Nikapata mamangu amenitext ati ni nini hizi ni ananitumia. But sikuwa nimeambia my mom juu mi nimeishi kumficha kwa madhe. Sitaki kuambia as in anyone what I'm going through, but nilikuwa nataka tu nitoke, una get, nitoke kwa hiyo relationship, then nitaenda niambie sasa later on ndo nitakuja niambie. So venye niliona my mom amejua, nikamwambia we unajua mimi hata sijaambia mom, nikamwambia mimi hata sijaambia mom. So later on we told my mom that it was a prank. Venye mi niliona amesha involve my mom, hey, nikasema sitaki hizi story because sijaitaka my mama go through some things, so nika let it go. But sasa pia that was one of the baddest mistakes pia nilifanya. So utoxicity ikanoga sasa. We are on the road. Me, it is not once, it is not 20 times I've wanted to break up with Nihan. Na hataki. We are on the road, we are driving. Nakumbuka hiyo siku tunaenda kwa sijui Moyo alikuwa na event pale bypass ama nini. Tunaargue, namwambia you are so toxic, I just want to break up with you. Na sasa I'm driving. Bana, mnajua dem anashika steering na ni Thika super highway imejaa magari. Bana, tunaenda hivi like hadi inafika point I want even to cry because mi naona tu tukidedi ama tukicrash. Imagine niambie ningegonga Range Rover na mimi Axio iko na third party, ningelipa aje hata Range Rover or anything. Tuna crash sasa mimi naona kai aki we are crashing the next moment. I'm telling her see you stop, like see you stop. The only way she'll stop, and it is not for 1 minute, like tunashinda namrushanisha like na have hadi kumrusha ndo like kwanza nirudi hadi na exit nenda nasimama kando ya highway. And the only way she's gonna stop is if I will continue dating her, like niseme like nitaendelea kukuwa naye. So what will you do in a place where you have to choose your life? Ama so unajifanya tu your story imeisha, then hiyo kidogo namsamehea tu, like nilikuwa tunamsamehea. And she did not do that once. Alifanya hivyo like a lot of times kwa barabara nikidrive, alikuwa anafanya the same thing. Haya, let's go to another day at night. Tumekuja, tumetoka Nakuru, tumekuja Nairobi. Ni usiku. So mimi actually zile do zenye nilikuja kupata zenye nimekula sahi ni kitu nimeishi kujifunza kutoka kitambo na making connections and everything. So this day nilikuwa nimemake a certain connection. So yeye anaona ni kama napata pesa napata pesa nimtoke. So ashaanza utoxicity, ashaanza utoxicity. Imagine ashaanza, namuuliza Surely nakubeba naenda na wewe kwenye naenda kumake hizi connections and everything. Yeye ako insecure, ako just insecure, anaona sasa ndio huyu YOUNGBLOOD aende apate pesa, akishapata pesa akuwe na wasichana wengine or something like that. Then her way of handling that insecurity ni tunabishana, niko kwa gari that day hadi I called her mom. Her mom was in line all this time, hata kwa barabara anaswerve gari hadi mamake anaomba shwari. Niambie kama hiyo si laana Mungu hata anaweza piga mtu. Mamake, she's very emotional. She's online like tuna like namwambia mama unasikia, like she's just shouting, she's just ranting, she's just super toxic. That day alinigongeshea simu yangu chini chini ikavunjika. I was phoneless for a while. Alinigongeshea chimu kai chimu kai. Alinigongeshea simu chini. Nakumbuka hiyo siku yeye hata alienda kulala na my mom, yeye alienda kwa mama yangu, akienda kulilia mama yangu. Mimi nime drive off like hiyo siku hadi yani nimekuwa na kujua mara mob. Hiyo siku nimeenda nimelala kwa gari. Nalala kwa gari hapo, naenda na park hapo Zimmerman, na park gari hapo Deliverance hapo nje. Na park tu gari, nalala tu hapo na yani nilikuwa na go through, naanza ku go through depression kitambo. That's why maybe hata kamwili kangu hakajai nona ever since 2023, 2024, sasa tuko 2025 bana. Haya, so the next day, sir, I don't have any phone. Simu yangu imekufa. Mi actually nilimwachanisha kwa petrol station usiku, nika drive off. Mimi hata sikujua venye alifika kwetu. So the next day nimeamua leo wacha tu niende nikaambie my mom what I've been going through. Kwenda nampata huko. Kumpata huko si ndio obviously mzazi atafanya nini? Mzazi anawaongelesha. Do you know what I lied to my mom in front of her? Kumfanya akae a good person kwa wazazi wetu juu I always protected her. Naambia my mom simu yangu ilianguka from juu hadi chini. So we just had a misunderstanding. Ya akachukua cab akakuja home, mi nikaenda nje. So all this time hakuna mtu anajua what YOUNGBLOOD is going through. Hata mama yangu hajui. Hata yani she could even thank me a million times the way niliishi kumprotect. But sometimes when you protect something hivi na ni something yenye inakukula, inaenda tu ikishiba vizuri, inaenda ikishiba and you won't like the results. So one thing is because of your support that I truly appreciate, mlikuwa mnajua tulikuwa tuna grow, tulikuwa tunapata deals. So tukapata a good deal, tukahamia Nakuru, a 2 bedrooms house. Sasa kama yenye sasa nimekuja kuishi, tukahamia a 2 bedrooms house. So tukiwa huko, siku sana tulikosananga. Ni aliingia live akanitusi because of some rumors zenye nimeishi kumbembeleza as address, because it's not true. Naambia I did not go to any threesome, na wewe unajua hivyo. Watu wananionanga cheater, watu wananionanga mtu mbaya, but yeye aliishi kutaka mi nikaange mbaya. So there is no way angewahi kuja ku rubbish those claims. Na hadi tuna argue nikimwambia tuende interview, tunaitwa my interview. Si tuende tuseme I did not cheat on you. So tuende tuseme I did not go to any threesome. But ye hangesema kitu kama hiyo. Alikuwa anakataa. So tukiwa huko tukaachana. Niliwaambia we broke up hiyo siku amenitusi, but tulirudiana that very same day. So venye tulirudiana the very same day, so si tukakuaga, nyi mnajua tumeachana kisocial media, mnajua tumeachana, but we were together all along, we were together all along. But naita sister yangu moyo kuja tutembelee juu now we are in a bigger house. Naita my kabroka 13 years kuja tutembelee, at least tukuje kwa ndugu yako mwenye amefanikiwa, wamefurnish dining, yani everything is in the house. Actually we were saving for a car. Sasa hiyo time hata tushaanza kusema sasa we save for a car. Wanakuja. So mnajua mlimuonyesha akiingia live na anitusi, you all will be against me because mimi una get nimenyamaza. So hiyo time alinipiga mbele ya brother yangu, alinihit like alikuwa ananihit. Na mimi si ati siwezi kapiga.
Mama yangu naweza kapiga vibaya, but najua nikimguza hii ni Kamiti direct, hata bila kuongea, hata bila kuuliza anything, she will just go live. But her, she had the power to like manipulate me, like she was a narcissist. Unasemanga narcissist, mnakosea. Imagine mbele ya ndugu yako wa 13 years, imagine mbele ya Moyo. Sasa hiyo ni hiyo time Moyo amekuja Nakuru. Sasa hiyo time nasikia Moyo akisema anakuja Nakuru. Do you know what else? I dodged a glass. I dodged a glass. Aliendea glass. Hata Moyo alikuwa ananiuliza, mimi nililock how, nilibeba keys. Mamangu alikuwa amenipeanga gari, nilikaa nayo for 2 years. Nilichukua inaitwaje kia gari, nikatoka mbio, nikaacha nimelock. Sasa juu anataka kunifuata like, na niko plot, ananiletea hizo drama, anataka kunifuata, nimelock the mlango na nje, nimeenda napatia anaitwaje keys, soja, namwambia nikitoka ndo uwapelekee hizo keys. Sasa nimeamua naenda kwa mamangu tu sasa. Now that is late 2023 hapa November. Nasema now let me just go to my mom. Sasa this time ishakuwa like kama nimedodge glass like na ni mbele ya bro yangu sasa mdogo na Moyo, huu si atakuja tu kuniulia kwa hiyo nyumba ama afanye niende kufanya self defense nimuumize, then nobody is gonna listen to the boy child. Kwa barabara na drive gari vibaya, it's 2 am, 3 am, na drive gari vibaya, like I'm super depressed. Yani na drive gari hadi by the time nakuja kuload, I'm driving the car manze, hadi naambia Mungu kai, all this time I've been driving bila kujua I am driving. Then nikifika almost sasa kuingia Nairobi, it's now kama 3 am. Nasema yani surely naenda kupee mama yangu stress ingine, mama yangu mwenye anapitia vitu mingi. Who do I call? I call Kenyan Prince. I call Kenyan Prince because he's been my friend for a while. Ambia Prince what I'm going through. Prince ananiambia kuja kwangu. Hiyo time Prince alikuwa anaishi hapo Ruiru. Naenda huko. Prince hadi ananichinjia mbuzi akinisikiza. Yani sasa napay Prince vitu zenye napitia kwa nyumba. Prince ananiambia kijana utakufa. Yeye ananiambia, yeye ameishi tu kuniambia niachane na Nihan. Prince ameishi kuniambia huyo msichana atakupeleka either Kamiti ama bro utakufa. Achana na huyo msichana. So Moyo ananicall na Nihan. Moyo ananicall. Sasa hiyo Nihan ananitumia texts akinithreaten, akiniambia you nitakuja huko na nitaingia live, you know me. Mimi hata yani nilikuwa na kama maisha ati naogopa kama mtu kama hako. Sasa hiyo time naogopa. Sasa nasema kai atakuja live. Sasa juu nilikuwa nimetoka kwa hiyo drama alikuwa amenitusi some weeks ago. Kai nasema kai sasa si ata ananiambia you don't know me by now, you know me very well, nitakuja huko kijana na nitaingia. Mimi nataka kuni heartbreak mimi. Sasa hiyo ni yeye ananitreat vibaya, mimi na have to live because she's so toxic, but ananithreaten. Moyo ananicall, Moyo ananiambia, Moyo now is my sister, ananiambia Youngblood, Nihan anasema ataingia live. Imagine the pettiness in her, ationyeshe watu bado mko pamoja, anasema ataonyeshana nguo zako, anasema ataonyeshana viatu zako, anasema ataonyesha watu bado mko pamoja, ni kuchezea mnachezea watu. Wewe ulisikia wapi akili kama hiyo? So that time hiyo kitu inanipea stress, najiambia wa sasa watu wakiona ati tunawachezea, saa hiyo mimi niko huku nawaambia tumeachana hadi like na involve, let me just say I'm sorry, but hiyo time nime involve hadi my mom in those bullshit. Like hata na go live with my mom, but tunasema tumeachana na Nihan, but in real life hatujaachana. So mi nikiimagine reputation ya mom hiyo time na ni mimi ndo nimefanya na involve my mom in like my mistakes, una get? Na sasa yeye hana option, sasa atafanya nini kama unamwonyesha mama ukitusupport tumeachana kwa social media, atakaa tuko pamoja in real life inatusaidia. So hey, hiyo time mimi nakuwa na stress. Ndio huyo mimi na time Prince amelala saa 7 za usiku after spending 2 nights kwa nyumba ya Kenyan Prince in Nairobi. Na drive tena safari zile za usiku. Sasa nasema tu acha niende, narudi tena kwa barabara. Yaani mimi nime go through it all. Narudi kwa barabara. Ndio hiyo mimi na drive off to Nakuru tena. Nafika huko ma 3 am, 4 am, nataka amelala. So anasema venye hatarudia hizo mambo tena. Like hiyo ni kitu ameishi kuniambia hatarudia and everything. Yani namwambia like sasa si unajua mna solve, mna solve, mna solve, naambia na tuachane hizi mambo tukae vizuri, let's just tumetoka mbali. Si unajua tu venye watu wawili wajinga kwa mapenzi Wanadanganyilianga tu hiyo tunarudiana. So one month sasa, after one month sasa ndo tuka date 23 is when sasa nili making the decision of breaking up sasa with her, sasa ile permanent. Ndo sasa nikasema mimi na mambo yake sasa tumemalizana. Tulikuwa tumekuja Christmas kwa mamangu definitely, so tulikuwa tuna crash over kwa kazini yake hapa Ngoingwa, hapa Jomoko, hii side ya executive. Kwa wale comrades wenzangu wenye wako huko, si obvious mlikuwa mnatuona hiyo time. So we are tuko huko. So hiyo siku tumetoka Roysambu, kuna tu deal. Sasa hiyo time nilikuwa nakulanga tu pesa tudogo tudogo, tu 15K, tu 12K, tu 20K. Kuna deals nilikuwa nafanyanga fanyanga, tumeenda na yeye tumerudi. Hiyo siku she disrespects me, ananiongelesha bado vibaya, yani kitu anaishingi kusema anaacha, anaendelea. Alafu if you want to leave, that is heartbreaking her. So anataka kutumia reaction yako to blame the situation mtajipata in, but not what amekufanyia. So mimi najiambia, so hiyo time nikajiambia, I YOUNGBLOOD, kwani utaishi kuvumilia hadi lini? Juu tu ya to dining, to seats, to TV, to fridge, to gas cooker, to vyombo umenunua na yeye meza, go and start. Hiyo siku nika leave and nikatoka sasa kwa hiyo nyumba, nikaenda. Yes, akajua tu ni venye natokanga narudi. Ai, akaona imefika Christmas. Her mom called me. Her mom told me, ni ananiambia ati you are not together anymore, ati sijui umemwacha sijui ni nini. So mi nikaambia her mom what has been going through. Nikaambia na this time I feel hata nini happen siwezi mrudia sasa tena, wacha mi sasa wacha mimi ni move on. Niana anashinda amenicall, anashinda amenicall, like nafinya tu silent, nafinya silent. So me, my mom calls me. My mom kuni call, naenda napata Nihan huko home kwetu. Nihan ameenda home. Mpata home, she's there crying. Analia, anaambia mama yangu, ambia kijana yako turudiane na yeye. So me, I've gone through literally everything with, yani mbaya. Yani mamangu hata angefanya nini, hata angefanya nini, mimi naambia Madhive sasa hiyo time I don't want to speak in details what I've gone through, but naambia Madhe like some of it, like nilikuwa nachunga juu pia sitaki Madhe amchukie sana, like na nikamwambia I'm not. She even kneeled down. Life was so private. You thought that I was the one chasing her, ama you thought that ati nakuanga humbled ama so privileged kukuwa na yeye, but it was the other way round. So mi nasema hata nini happen, I'm not getting back with this girl. Hata nini happen, I'm not getting. She was there, she cried. Tulikaa home more than an hour of her trying to venye ata change, venye anasema vitu mingi, venye are you ready to give up all the things tumetafuta pamoja na wewe, I will change, I promise. Ai bana, mi nikimwangalia nikikumbuka the her sasa, wacha kamera, kwa kamera she can even come and say anything, but now her sasa behind camera, sasa mimi na yeye nikimwangalia hivi naona kisu, nikimwangalia hivi naona venye nilidodge glass, nikimwangalia hivi naona venye alikuwa ananichemshia maji moto anichome nayo just because haona liver, nikimwangalia hivi naona venye ana swipe gari kwa barabara hivi. Hey, najiambia walai, I'm not falling for this. And at the end of the day nilikuwa sikurudiana na yeye, so my mother akachoka na sisi ile juu aliona mi I'm not like getting back with her. So si ndio hiyo sasa tukakujanga, nikamdrop, that was, Christmas ikaisha, ikafika New Year. So that is now when nilikuwa naambia I'm totally misunderstood in this life. Now I chose, guys, please stop calling me on WhatsApp, please, please, please stop calling me. Now that is where I left everything behind, because nilikuwa nishaona all the toxicity in her, nishaona plans zake, anytime tutakuja kuachana ata make sure maisha yangu itaenda hivi, yake ipande hivi. That's not the person to be with. So I left everything. Ndo sasa tusikae ku go back and fro, nilimwachia everything mi nika sasa hapo ndo maana mnasemanga nimewekwa. Sasa ndo maana hapo ndo hizo zinatokanga, ah, kumbe vitu zilikuwa zake, ah, kumbe vitu zilikuwa za nani. Na mimi nikachoose, I will never talk, let me go. So nikamblock. Kitu aliishi kucomplain every time unani block nini nini nini, mtu hata hawezi kucall, mtu hata hawezi kuona nini nini. But I will now get back to there. Now tuko 2024. So Of course, you know, one of us TikTokers alipassingi and of course lazima tungeenda burial. Now that was the first time I saw her. Sijamwona January, I don't care. Sijamwona February, I'm very happy. Sasa hiyo March, unfortunately, ndio hiyo sasa tumepatana kwa bar. The first tulipatana kwa candle lighting, but immediately I saw her, nilikuwa nasikia tu siku yangu imeharibika. Huyo mimi nilikuwa nimekuja watu wengine tuka drive off. So kapatana naye kwa burial. So tunapatana tu but you're not talking. Pale tulikuwa tumekaa, simlisikianga Mwiti akiwaambia tulikuwa tumekaa pahali close but you're not talking. So hiyo siku si tuliendanga Quivers, kila mtu, a lot of us TikTokers tuliendanga Quivers, sherehe huko. So mi nimekaa hapo, kwa nimekuja na two of my friends, kwa nimekuja na Hatna, that ni dem mwingine but hayuko TikTok but ako, she's a mutual friend of us. Kwa nimekuja na yeye, na nilikuwa nimekuja na rafiki yake na Kenyan Prince. Sasa tulikuwa tumekujanisha basi, tulikuwa hivyo. So mi Hannah Benta na Cheryl, that time they were friends. Hannah na Cheryl wanakuja wananiambia ati Nihan analia hapo nje ya club, sijui anasema umemfanyia nini ama umeongea nini. Mi am like Jesu, nauliza Hannah Benta, mimi nimefanya nini? Mi si I'm just here enjoying my drinks, enjoying my shisha. Mi nimefanya nini? Hata nauliza hapo, ananiambia ako hapo nje. So toka ampata ako hapo na Tizian hapo nje, wamesimama na Tizian akiongea hapo akilia sijui na ina bla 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 bla. So definitely when kuja Tizian akatu excuse. So she tells me ati yo, ati sasa anaanza kutafuta njia yako story tu, na najua tu ni mastori. Ati yeye unaniongelelea vibaya na kuongelelea vibaya nikisema nini? Mi venye nafurahingi siko na wewe. Nashindwa na kuongelelea vibaya lini? Then all of us nikamwambia huyo mwenye anasema na kuongelea vibaya muite hapa, si niko hapa. Muite, juu nilikuwa najua tu ni mariba. So akaniambia ati sasa hapo ndo akaanza, imagine tungekuwa wapi, tungestick pamoja, nini nini, kama tungekaa pamoja, oh blah blah blah, sasa tungekuwa mbali, hebu imagine 3 months hata tulikuwa tu save tu. So akaanza in that way. So she told me, si tunaweza rudiana? I told her no. Why? Ananiuliza hapo why? You know now kwa kamera mnadhanianga me I'm the one like approaching her, but in real life it is always her. Yeye ndiye anataka turudiane na yeye, but life is so private, man. So hiyo siku Mary Musyoka alikuwa huko kwa club. I asked Mary Musyoka, Mary ni hana ananiambia turudiane na yeye. Wewe unaona aje? Hadi namuuliza Mary Musyoka, wewe unaona aje mimi nirudiane na Mary? Akaniambia wewe venye unataka. Mary akaniambia wewe unataka fuata. Hannah is there. Hey, wamerudiana. Cheryl ako hapo anasema kumbe ni ujinga walikuwa nayo. Kumbe tu mtu tunapenda. Ndio Mwiti akakujanga akasema ati tulikuwa tunaliliana kwa club. If you've been following Mwiti or like stories, you know there was that time Mwiti alisema ati walilewa wakaenda kuliliana kwa club. So she told me to unblock her. So I unblocked her. So the next day nilikuwa naenda, naitwaje? Nilikuwa naenda Kakamega, Kisumu, Vihiga. I was with one of my friends. Tulikuwa tunapendanga tu ku travel around. So akareply story, akaniuliza, hey, hiyo jana. Sasa ananiuliza yesterday was it alcohol? Juu tuliongeaongea, unaona. So akaniuliza was it alcohol or it was or what was it? Simna get like venye na try kumean. So mi nikamwambia it was not alcohol. So mi nikamwambia ile it was not alcohol. So tukapanga tutapatana. So immediately nimetoka Kakamega Kisumu, nikakujanga nikamtafuta, nikakuja nikamtext hey, akaniambia hey. Nikamwambia uko, akaniambia niko kwa home. Nikamwambia pin location, akapin, nikaendanga nikampick. So kumpick, so tunaenda kwa ride tukitry to talk things out. So tuna try kuongea. So me I'm just there. Unajua me I'm always the one living. So mi ndo namwambia unanitreatingi vibaya, you disrespect me, you are very toxic. Like sasa sinamwambia all those kind of things, namwambia like sasa that's why we can't get back. Aniambia let me tell you I've changed the girl I am right now. So unajua hiyo ni term anapenda kutumia hata akiingia live, me the girl that I am right now, na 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 I cannot do that. So mi namwambia ile time, so mi niko zile za Well, sometimes people change. And kama kawa tukaenda nyumbani. That day it was super raining, so we went home. So after there tukakwamiliana tena. So kuna ka one bedroom alikuwa anakaa. So tukaongeongea, yeye akaniambia vitu nisimfanyie, of which simfanyiangi. Then mi nikamwambia vitu zenye asinifanyie. Then we agreed to get back together. So me, I was not comfortable. Of course I'm a man, siwezi kaa kwa ile nyumba yenyewe hata kama vitu ni zetu tulibuy na wewe, singekaa kwa hiyo nyumba juu nimekupata huko after the breakup, tumekuja kurudiana, singempata huko. Now that's when we moved in kwa hii nyumba yenye ako till today. Go ask MC Chris. MC Chris alikuja kuhamia hapo around April, May. Alitupata tunaishi huko. Alitupata si tuko huko, hata alishtuka sana kuona tuko pamoja. So we moved in that house. Ikaandikwa Peterson Kamotho na ya Rahma. But life was so private. Yani nilikuwa natusiwa venye nimekuwa kwa hiyo nyumba, singewahi ongea. So tukakaa kwa hiyo nyumba. Kidogo kidogo tu hivi ashakuwa toxic tena. Ndio hiyo sasa ameona sasa nimempata tena. Like that is just in her. Ashaanza kukua violent, ashaanza ku like disrespecting, kuongea vibaya. Of course me, I'm out. Like that time niko zile za hey, me I don't want anything to do with any of your toxicity. Let me move. Mshaisikia pasi, aliweka pasi ikuwe moto. Ati mimi unataka kuni heartbreak. Sasa una get sasa me moving out of your toxic behavior is heartbreaking you. So kazi yangu ni nikuje nikae tu hapo nitreatiwe vibaya. Sa that is 2024 April. Hiyo time hata hamjui tuko pamoja. You never knew. The only person who knew ni very few people, akina MC Chris. That's all kwa kusema MC Chris ametuwekea siri all that time. Hata wakienda ma charity na akina Trisha, tuko na nyani hizo time bado, but they don't know. Like sasa that was life sasa behind the camera. So she's treating me so bad, I want to leave. Ndio hiyo pasi amechukua. So that day alini mi sasa sina keep away from pasi juu anataka kunichoma. Aliniuma hapa vibaya, hata bado niko na scar hapa hivi kando ya, siwezi ita tits, acha niite chest, hapa kando ya the chest niko na alama za meno. Ananiuma niachilie pasi anichome nayo, ndo sasa nikienda nisipate kauso kazuri ka kushoot TikTok bana, so that I won't get no hoes bana. That girl bana, yani alikuwa tu anataka as long as tunakuja kuachana, my friend, wewe nita make sure una sink, mimi ni uprising, because all she cares is what you people think about her, all will say about her life. And I was always complaining about that, but hakuna kitu yenye angefanya. So that day nikahepa hiyo hao, nikahepa, nikatoka hata nikaenda nje. Unajua hadi akashinda akinicall, rudi kwa nyumba, anashinda akinicall, rudi kwa nyumba. Sasa yote ananicall ananiambia, baby please don't heartbreak me dongo. Mimi namwambia nikirudi nipate nguo tu zangu, nikuje nichukue, like nikuje tu nichukue nguo zangu mimi nitoke. So after like an hour I go back to the house. Nikiingia, yeye amekaa tu hapo. Bana, nilitafuta nguo zangu. Huyo msichana anajua kuficha. Ameficha nguo zangu. I can't see my clothes. Sioni nguo zangu. Na mimi nataka tu nguo zangu toke. Ameficha nguo zangu. After kutafuta, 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 after a long while is when I saw my clothes. Alikuwa amezikalia na huko kwa kwenye amekaa kwa kitanda na huko mwisho venye alikuwa amejieka, oi Mungu wangu. So nitaka kuchukua, she locks the house, no moving out, to solve, like we can solve, like blah blah blah. So that times me tuna like as far as much as nakasirika na najua hivi venye namvumilia itakuja tu kuni hound, but sasa na have tu ku ile tu unapata we mjinga tu unakubali, unapewa mechi hapo, wewe unarudi tu kwa relationship tu hiyo design tu, nabaki tu hapo. Yani nilikuwa tunabaki tu kama mjinga tu hapo. Let's say jana ndo nilikuwa na reflect on it and everything she's done to me, nilikuwa nasema at least I'm a genuine guy. Nilikaa hapo until nika move on. Like ile yenye hata sahii nisikia alibuy Kenya Airways ama nilisikia alienda huko Dubai or anything, I don't care. Yani nilikaa hapo hadi nika detach myself from her. So After now a week the same happens. So hiyo siku nikapack manguo zangu, nimepanda Bolt, nimeenda Roysambu. Nimeenda Roysambu, naambia beshte yangu. Nikifika kwa beshte yangu simwambii what has happened. Najifanya tu zile za tumekuwa na misarguments, mimi na mimi sahi mimi nataka tu kupiga masherehe. So na get.